Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Wananchi wa Mabatini kata ya Kandawe wilaya ya Magu wameombwa kusalimisha silaha zisizo halali ili kupambana na watu wenye nia ovu ya uhalifu.
Kwanza tunawaomba wananchi kusalimisha silaha zisizo halali kwa hiari. Serikali imetoa tamko hilo kuanzia tarehe 5 mpaka mwisho wa mwezi wa 10, tarehe 31 mwezi wa 10. Tunaomba sana wananchi kote, waambizaneni wote kwamba silaha zisizo halali zisalimishwe. Wananchi hoye!
Akizungumza katika hitimisho la mazoezi kata ya Kandawe, kamanda msaidizi wa jeshi la polisi wilaya ya Magu, Onesphory Lesio, amesisitiza pia suala la matumizi ya madawa ya kulevya halitakiwi kwa mustakabali wa taifa, kwani linadhorotesha nguvu kazi.
Lakini jambo la pili tunasisitizia kuhusu matumizi ya madawa ya kulevya. Penye maendeleo hakuna matumizi ya madawa ya kulevya. Matumizi ya kulevya ni kinyume na maendeleo. Tuwaombe wananchi wa Magu, wananchi wa Sagani, wote kwa pamoja tuyapinge madawa ya kulevya kama ni hatari kwa afya zetu, hatari kwa maendeleo ya wananchi wetu na ni hatari kwa maendeleo ya Magu yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa mazoezi haya ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Salum Kalli amesema mazoezi haya ni kwa ajili ya kampeni ya elimu kwa kila kata pamoja na afya kwa wananchi wa maeneo haya.
Michezo tunaweza kusema ni ajira, tumejionea, lakini leo hii tumeungana kwenye michezo hii, kwenye mazoezi yetu, kwenye jogging yetu kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazofanya katika taifa letu na kwenye mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia kwa wilaya ya Magu. Leo hii tumeweza kujionea kwenye elimu. Mwaka mmoja Mheshimiwa Bomoa amesema tulipata kwanza karibu bilioni 2 na milioni 460 tukajenga madarasa 123, lakini fedha zimeendelea kuletwa, mapato ya ndani, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi wanasimamia, tunamalizia maboma yaliyojengwa. Hapa kata ya Kandawe tuna shule za msingi mbili zimeanzishwa, lakini ziko kwenye hatua ya boma, tunakaribia kwenda kuzipaua.
Aidha, Mheshimiwa Kalli amesisitiza hakuna haja ya kutumia umbali mrefu kutafuta elimu, badala yake Mheshimiwa Rais ametenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kila kijiji yaliyokamilika hadi sasa.
Hakuna haja ya mtoto akwenda kilomita 10, kilomita 5 kutafuta shule ya msingi ama sekondari. Hapo alipo anaikuta shule ya sekondari, shule ya msingi. Kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu, kwenye afya, lakini pia elimu bure. Mazoezi haya yawafundishe na wengine, yawakumbushe kwamba huna haja ya kuamka unasema mguu haueleweki, sijui unahisi mbavu zimekaa vibaya. Hapana, manake mazoezi ni mtaji wako. Kila mahali ambapo utafanya mazoezi, mwili wako unachangamka, akili yako inakaa vizuri, unaweza kufanya shughuli yoyote vizuri sana. Hata kwa wanafunzi wanaosoma, ukiingia darasani una afya yako vizuri, inapendeza sana.
Naye diwani wa kata Kandawe Lucas Kaliwa Bomoa amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha za ujenzi wa madarasa katika vijiji ndani ya kata hiyo pamoja na kuhakikisha kila kijiji umeme unapatikana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta fedha nyingi na tumehakikisha kwamba watoto wameanza. Kwa hiyo tunapokuwa Ihimbili kule tunaanza kumpongeza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi anazoleta kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa. Kwa muda mfupi wa mwaka mmoja, kazi inayoendelea ni kubwa kuliko maelezo. Sasa utaona hapa, utakuwa unajiuliza kuna kiwanda huko, kumbe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuhakikisha kwamba kila palipo na kijiji lazima kuwe na umeme.
Akihitimisha mazoezi hayo, mkuu wa wilaya hiyo Salum Kalli ameahidi kuchangia mifuko ya simenti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa madarasa hayo.
Ili tuonyeshe mfano, tunaunga juhudi. Mheshimiwa Bomoa, kama ulivyosema, tumechangia mifuko 20 na leo nachangia mifuko 10 kama ishara ya kuonyesha mazoezi na elimu, mazoezi na afya, mazoezi na maendeleo, mazoezi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, anavyopambana na kuleta maendeleo.
Kutoka kata ya Kandawe, halmashauri ya wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum, Smile Media.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.